We nini? Bana kwenda nyumbani kwa geti gani mpaka vichochoroni namna hii? Mimi kukataa kule, nenda bana.
Baba, samahani. Wewe ndio umenifuata mimi. Unanifuata hadi huku. Yaani tumekuta huko ni majanga huko bado tena unanifuata hadi huku.
Hapo we uko wapi sasa? Mwanzo na mwisho sitaki tena.
Kwani nimekulazimisha? Si wewe kielele chako.
Mimi huyo?
We faza, we. Usichukulie poa maisha kiuni, tamba kwenu ila kwetu utambi ujue mtoto. Mimi nitakutoboa tumbo ile nitatoa upepo wote. Sawa? Usichukulie poa siona watoto mkaa kimya, uweze ukachukua mali kitani kwetu wanachukua baridi nini ofisa. Wewe faza, we mtu mzima ujue. Usichukulie poa ujue maisha kiuni. Oa mimi 32 chekelea mtu mzima kiutu uzima. Oya, hapa mna kuburuza ndala, mtaacha miguu, mtaacha ndala hizo. Na nitakutafuta maisha kiuni, macho macho, macho kodo, macho dabu azadi, take care. Sichukulie poa. Oa, mwanangu da, hapo stori anaita hapo nini ilikuwa losi mwanangu ile kutoka nafasi mtu mzima anakuja anachukua mali maskani kwetu, unajua?
Sina haja na wewe tena, moyo wangu hauna feelings na wewe.
Dia, nimeamua kukupigia namba nilifuta la shoga kanipatia, siyo siri shoga anayajua, zero distance kitandana na butua, anang'ang'ania ananyonya pia makelele ndo sisi.
We baba, kuna usalama kweli?
Usalama upo, wewe umeona mimi niko salama au nina matatizo gani?
Ah ah, hamna babangu. Ulivyotoka na ulivyorudi tofauti. Umetoka na gari umerudi mikono mitupu.
Mikono mitupu kwani gari inashikwa mkononi?
Hamna, yani umerudi bila gari. Gari liko wapi?
Gari iko kwa fundi, gari imeharibika.
Pole babangu.
Ah. Nyinyi ndio mnanisababishia matatizo yote haya. Nikiwaambia niuze gari hamtaki. Na gari mwisho inanifilisi, nyumba inabaki hivi siku zote kwa sababu gani?
Pole baba, kumbe gari limeharibika.
Hapo ulikuwa unafanya nini sasa?
Nilikuwa namwagilizia maua.
Kwa baada ya kumwagilizia kule umetoa umekuja kuweka hapa, si ndio?
Sasa baba, nilikuwa nataka kulichimbia.
Na vinguo vyako hivi unatoka kule ukae hapo inaminama watu wakuone na vinguo vyako hivi. Kwa sababu mamako kaondoka na unavaa hivi vinguo, si ndio maana yake?
Hamna.
Namna nini? Hivi sasa umevaje sasa hivi? Wewe mtu kuna babako namna hii. Kwa nini unapenda kuvaa hivi? Unanizalilisha hivi? Kwa nini?
Sasa baba, kwani si mavazi tu ya kawaida?
Mavazi ya kawaida. Basi na mimi nibaki na chupi sasa, nivue suruali na shati nibaki na chupi. Mavazi ya kawaida. Si ndio maana yake? Si ndio mavazi ya kawaida haya? Wewe unajua hapo kuna baba yako. Hivi mtu mwingine katoka katukuta mimi na wewe hivi. Usalama upo hapa? Hawatusemi hapa? Sitaki haya mavazi. Umeshapika ndani huko?
Sasa nilikuwa nasubiri wewe uje unipe hela matumizi.
Wewe hela matumizi ndio uende gengeni namna hii.
Sasa mimi na ndio maana unavaa vinguo, taarifa zako mimi ninazo. Leo mimi nataka kula mchicha tu. Na nakupa dakika hii. Ole wako chelewe. Utaniambia ulichokuwa unakifanya huko. Nataka mchicha peke yake. Na sitaki wa kuunga, nataka unichemshie. Tumeelewana? Umenielewa? Ukichelewa huo mchicha utakula mbichi, utajua wewe mwenyewe cha kufanya. Ila ya mavazi mwisho leo. Hapa nyumbani kwangu. Mwendo azimu wewe. Hebu nenda kwa haraka haraka huko.
Mutazani hatorudia. Kuna muda nakumbuka kitambo ulivyogawa penzi kama mpira wa ndondo, na vipi yule aliyekuonga vinoti, penzi kawa hot hadi insta ukaposti. Nasikia alikupiga kibuti, kutona dela moja takuoga uogi. Nilikuvumilia kwa matendo yako,
Aya, vipi tena babangu na hilo panga?
Hamna mtu hapo nyewe, kuna faza hujamuona hapa amepita hapa anakimbia kimbia hapa. Yupo kitumbo wazi faza fulani bigi hivi hapo mfupi fulani ana kitambi hivi hujamuona hapa.
Sijamuona mimi.
Hamna mtu, ni kesi ndogo tu tunahusisha kiume, si unajua? Hapo nyewe kuna mtu mmoja hapa kaleta madharau, kaingia mtani kwetu katoka na shemeji yangu mimi, kesi ya blaza yeye kaondoka, unajua shemeji yangu sasa si unajua kaleta madharau. Kwa hiyo mimi nataka nimsomee hata hukumu kidogo.
Sako. Nishakwambia kila siku. Unavyoongea uangalie unaongea na nani. Haya maneno yako ya kiuni mimi siyapendi. Kumbuka uongee na msela mwenzio, unaongea na mpenzi wako hapa. Hivi mimi hata babangu kuona hivi unavyotembea hivyo jinsi ulivyo anakuchukuliaje? Nishakwambia haya mavazi yako haya na muonekano wako ubadilishe kabisa.
Shakuelekeza mtu wenyewe usela mpaka udamune mpaka uzeeni.
Aya, hiyo funguo mwenzetu vipi? Siku hizi una gari?
Wewe mshamba sasa ambao nilikuelekeza sasa mwenyewe ndo namtafuta. Hii hapa ndio funguo wake wa gari. Nimemkimbiza, nimempepeza, kadondosha funguo hapa. Na hii ndingi anaonekanika hii. Hii kama sio Prado, Lamborghini. Amini mtu hapo wenyewe utaenjoy maisha yako kiuni. Utaenjoy. Nielekeze. Unapenda kuenjoy? Unataka twende wapi? Mlimani City au wapi?
Mtume. Sako unaenda kufa. Naomba usinisababishie mimi eda bila ndoa. Si unanielewa? Nishakwambia kila siku, hebu jaribu kubadilisha ya maisha. Hivi haya niambie, hiyo funguo nataka hilo gari ulitumie wewe. Wewe una leseni hapo ulipo?
Msikia machanja, alafu kuswala swala kufa mimi na kwa uongo, maana mimi sio kwanza kufa, kufa kulala makaburi matuta. Sawa? Kashangaa makabini, watu wanapandwa lakini wote mimi nisife nani? Tumeshapata utawala. Wenyewe utawala kwetu sisi wenyewe imesha umiliki maisha ya kiuni. Tuna enjoy very well. Hapo unajua shakuelekeza. Sawa? Kuwekaga simu hapo nani hapo, kuwekaga simu mpaka hapo. Aje akipita nayo msela yote hapo. Shakuelekeza sana. Je, akipita nalo msela yote akipita nayo unanipa mimi magazabu nianze kusebenza sasa mtaa mzima hapo.
Wewe mimi niache mimi kwa sasa hivi. Katupe panga lako ndo ujiongee, maana unanitibua. Hivi babangu anavyokuona hivi na vikupa mtu wa dini hivi mimi unanipicha gani? Ah.
Kwa mimi nachoongea mimi pumba ni pumba, mimi naongea pumba. Oya, mimi usije kaniletea kesi zenu juu yani mtu akipita na dogoli ile. Watu ongozane wote.
Katupe panga lako hilo ndo uje uongozane na mimi.
moyo konde mi kuficha siri zako, siyo siri ulikuwa unaniboa. Chanua miguu yako kuna lufu naitoa nezi.
We baba. Tunataka tuvunjane miguu.
Nini bwana? Wewe mbona unakuja unanyata kwa sababu gani? Mpaka unanistua namna hii?
Baba, kuna kitu unanificha.
Kitu gani?
Maana haiwezekani umerudi bila gari, gari halionekani, mara usema gari lipo gereji, na rudi tena unakimbia. Kuna kitu umekifanya utaki kuniambia baba. Naomba uniambie baba yangu. Kama kuna tatizo lolote mimi nikusaidie kama binti yako.
Kwani si nimekwambia gari iko gereji? Au nimekwambia?
Baba, yani kuna vitu vinanichanganya. Gari haiwezi kaa gereji, afu movement ambayo naiona umerudi hai hai. Una haya funguo ya gari kwa wapi? Nionyeshe.
Fungua gari naye fundi. Sasa atatengenezaje bila kutesti?
Sako, Sako, naomba unisamehe Sako.
Kwa kosa ulilofanya wewe unajua la kusamehewa kweli hilo?
Fungua naye fundi, mwachia gari na funguo yake. Si ndio akitengeneza ndo anatesti?
Babangu, nimejaribu kukwambia kama binti yako nijue nakusaidiaje. Umeshindwa kuwa mwazi kwangu. Sasa heri ya mimi ninayotembea hivi, watu wanajua kabisa mimi niko hivi, kuliko wewe unachokifanya kinakudhalilisha. Na siku ambayo nitakakukuta kubwa zaidi utanikumbuka. Shauri yako.
Na leo nataka nkupe moyo umeshaham na kilimba kinyeupe, kweli kasanam niliganda kama kupe, ila wendo samini ivuli cha mweupe. Nakaa nakumbuka mapenzi nilokupa, nilikufanya ndoto fulani nikilala na kuota, nilipambana ili upate, nilikosa niliko
Unakosa nini hapo? Blaza aliniambia nikulinde. Na mimi nafanya kama kazi blaza alivyokuwa ananiambia. Na nilikuwa nakuelekeza ujue shemu. Ila unachukulia poa, unachukulia baridi. Nataka uniambie huyo bwana yako mwenye kitambi anaishi wapi?
Shemeji yangu, mambo hayo yanaongeleka. Hatuwezi kuongea ukiwa kwenye hali hiyo shemeji yangu.
Sirudii tena. Niambie basha yako anaishi wapi? Sawa. Na ukitaka hii tulisuluhishe kimya kimya. Nataka unielekeze huyo basha yako yupo wapi na anaishi wapi.
kila hadi ndugu wasioni hata kaburi.
Nionyesha madharau, kajiona wa thamani zaidi ya moyo wangu, moyo kuupa thamani yake, kosa pochi ndo uniache.
Wachie. Achie bwana. Ah, sio kweli. Shemeji,
Hizi raha za dunia kwako sikupata zaidi ya dunia, sina ubaya nawe.
shemeji. Shemeji. Ah. Shemeji. Ah, hamna bwana, shemeji sio hivyo, usifanye hivyo. Please. Ah. Oh. Shemeji. Bosi unajua na wewe si mke wa mtu shemeji kweli, mke wa blaza mbona?
Hapa blaza yako yuko wapi? Eh?
Ah, usifanye hivyo bwana, please nakuomba bwana shemeji.
We nini?
Ah.
Eh?
Mimi namheshimu blaza, unajua mimi siwezi nikafanya jambo kama hilo bwana shemeji.
Unajua wewe sio mtoto mdogo. Hapa blaza yako hayupo. Niko mimi na wewe. Sijui umenielewa.
Ah, shemeji, please basi usifanye hivyo, usifanye hivyo. Nakuomba bwana shemeji yangu bwana. Eh? Oh. Shemu. Eh?
Mbona hujiamini? Eh?
Namuogopa blaza. Dada akija kujua sasa.
Moyo wangu hauna feelings nawe,